Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliyokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Harakati za Profesa Pacifique za kukuza lugha ya Kiswahili nchini Rwanda zinazaa matunda.
Nakutana vijana kila ninapokwenda, walimu wa Kiswahili wanaambia tumejifunza kwa sababu ya vipindi vyako.
Katika kujifunza Kiswahili hii leo tunabisha hodi Baraza la Kiswahili la Taifa nchini Tanzania, BAKITA, kupata ujumbe maalum kuhusu umuhimu wa lugha ya Kiswahili. Karibu. Ni Alhamisi ya tarehe 6 mwezi Julai mwaka 2023. Kuelekea siku ya kimataifa ya lugha ya Kiswahili itakayoadhimishwa hapo kesho, leo tunaendelea na mfululizo wa vipindi maalum kuhusu lugha ya Kiswahili, ambapo baada ya kuangazia Uganda, kisha tukaenda Tanzania na Kenya, sasa tunabisha hodi nchini Rwanda. Lakini kabla ya yote, nampisha Flora Nducha.
Habari kwa ufupi. Katika kipindi cha miezi mitatu ya vita nchini Sudani, idadi ya wakimbizi wanaoonekana kusaka usalama nchi jirani imefikia milioni 3, limesema leo shirika la Umoja wa Mataifa linalohusika na masuala ya uhamiaji IOM. Miongoni mwa nchi walizokimbilia ni Misri, Chad, Sudani Kusini, Ethiopia na Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR. Mkurugenzi wa kanda wa IOM Othman Belbeisi amerejea wito wake wa usitishwaji wa mapigano hayo yaliyozuka mwezi Aprili 2023 na kuondolewa kwa ukiritimba wote unaozuia utoaji wa misaada ya kibinadamu kwa watu waliokwama nchini humo katikati ya mapigano na wale walio katika mazingira magumu wenye kuhitaji msaada. Nusu ya idadi ya watoto walioathirika na usafirishaji haramu wa binadamu husafirishwa ndani ya nchi zao na wale wanaosafirishwa kimataifa hupelekwa nchi jirani ambazo ni tajiri. Hayo yapo kwenye ripoti iliyotolewa leo na shirika la Umoja wa Mataifa la uhamiaji IOM katika utafiti wao walioshirikiana na chuo kikuu cha Harvard, kitengo cha haki za binadamu pamoja na kituo cha afya cha Francois Xavier Bernard. IOM inasema licha ya juhudi kubwa za kupambana na usafirishaji haramu wa binadamu, idadi bado ni kubwa ya watoto wanaoendelea kuathirika, na miongoni mwa sababu zinazochochea ni pamoja na ukosefu wa usawa wa kijamii, kiuchumi, kimazingira na kisiasa ambao unakuza vitendo vya unyonyaji na ubaguzi. Na leo Julai 6 pamoja na kesho Julai 7 katika ofisi ya Umoja wa Mataifa jijini Geneva, Uswisi, kunafanyika mkutano unaojadili masuala mbalimbali ya maendeleo ya akili bandia AI pamoja na robot. Katika ujumbe wake kwa njia ya video kwenye mkutano huo, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema maendeleo ya AI ni lazima yamnufaishe kila mtu, ikiwemo theluthi ya wananchi ambao mpaka sasa bado hawajafikiwa na huduma ya mtandao. Zana hizi za AI zenye nguvu zinaweza kusaidia ufikiaji wa malengo ya pamoja, lakini lazima tupate maelewano na haraka kuhusu njia za ulinzi ili kudhibiti upelekaji wa maendeleo ya AI kwa manufaa ya wote, amesema Guterres. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukran sana Flora Nducha kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye tutausikia wito wa mhariri mwandamizi wa Baraza la Kiswahili la Taifa nchini Tanzania, BAKITA. Usibanduke tafadhali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Lea Mushi, tusonge mbele. Na sasa ni wasaa wa mada kwa kina, ambapo Eugene Uwimana, mmoja wa maafisa wa Umoja wa Mataifa nchini Rwanda, amemtembelea mhamasishaji wa lugha ya Kiswahili nchini humo, Profesa Pacifique Malonga, ambaye ameanzisha eneo maalum la vitabu vya Kiswahili katika maktaba kuu ya mji wa Kigali. Tumsikilize Profesa Malonga.
Profesa Pacifique Malonga, najitambulisha kama Munyarwanda Mswahili. Munyarwanda Mswahili kwa maana ya kwamba mimi nimekuwa Mswahili na nimependa Kiswahili mno kiasi kwamba baada ya kufundisha Asasi nyingi za Kiswahili ikiwa ni pamoja na kukipigia debe, nimeamua sasa nianzishe maktaba ya Kiswahili. Lakini kwa kuwa ni maktaba ni nahitaji mambo mengi, nikawaomba hawa watu wa maktaba kuu ya umma ya Kigali, tukasaini mkataba kwamba mimi nianzishe Kiswahili kona, sio maktaba, kwa sababu maktaba ni hii yote kubwa, huwezi ukaianzisha ukiwa ni mtu mdogo kama mimi. Ndo hapo nikaanzisha hii kona ya Kiswahili nikitumia kwa kuwapa tu vitabu vyangu mwenyewe ambavyo nilikuwa nimetunga, nimeandika mwenyewe, nikaweka nakala katano. Tangu wakati huo sasa ilikuwa ni miaka 5 iliyopita, 2018, na sasa vinafikia zaidi ya 500. Nimefanikiwa kukusanya vitabu kutoka kwa marafiki zangu kutoka university au chuo kikuu cha Dar es Salaam, Nairobi na pengine pote pale. Sasa sana sana watu kutoka Tanzania na kutoka Kenya, baadhi yao ni wengi tu, siwezi kuwataja majina. Na kabla ya hapa nimeanzisha vipindi masomo ya redio na TV Rwanda kwa muda ya zaidi ya miaka 10. Nilikuwa nakwenda mara 3 kwa wiki, na pamoja na kwamba sikupata pesa au sikupata utajiri, lakini kidogo jina langu limeingia kwamba huyu mtu kujitolea kwake ni zaidi ya hizo pesa. Nakutana vijana kila ninapokwenda, walimu wa Kiswahili wanaambia tumejifunza kwa sababu ya vipindi vyako vya redio. Na nimechukua na nafasi kama miaka zaidi ya 2 pia, nikawa nazunguka kila, yani Rwanda nzima na kwenda katika mikoa yote ya Rwanda, na nimenahamasisha tu, naonyesha nini maana ya Kiswahili, kwa nini tujifunze Kiswahili, manufaa kimetoka wapi, kinafika wapi, kinakwenda wapi. Wazidi kuhamasisha na kukipenda Kiswahili kwa sababu kina historia ambayo si nzuri Rwanda, na ndiyo maana watu hawakichangamkii sana.
Ni nini kilikusukuma wewe kiasi cha kuwa mhamasishaji wa lugha ya Kiswahili nchini Rwanda?
Najua ukombozi mzuri ni kukomboa vichwa vya watu. Nikasema hawa Wanyarwanda ambao wanazungumza lugha moja tu ya Kinyarwanda na hizi lugha za Kifaransa sana sana, inakuwaje hawajifunzi Kiswahili ambacho ni lugha kwa kweli kwangu mimi nilikuwa ni lugha tukufu sana, naipenda sana mimi, na inaweza kawafanya wakajumuika vizuri na kirahisi na majirani kama Uganda, Kongo, Burundi, Tanzania, Kenya na kadhalika. Kwa hiyo hiyo ikawa ni hamasa ya kwanza kabisa. Nikafikiria katika mstari huo nifanyeje mimi kama mwalimu. Na tulivyofika sasa wakati wa Rwanda kujumuika na hii jumuiya ya Afrika Mashariki, nikawa sasa nimezidisha bidii kwamba sasa huu ni muda, hii nafasi mwafaka kabisa nizidi kusonga na kusogeza Kiswahili mbele, kizidi kuenea Rwanda, kizidi kukua. Kiswahili ni kwa ajili ya utangamano na nchi zote. Wewe jiulize, kwa nini Umoja wa Mataifa kupitia UNESCO umetangaza tarehe 7 Julai kama siku ya Kiswahili duniani baba, duniani? Kwa nini sisi tusijifunze kutokana na hilo? Pili, Umoja wa Afrika mwezi tarehe 7 hiyo hiyo Julai mwaka huu wanatangaza rasmi Kiswahili kama lugha rasmi ya umoja huo, African Union. Kwa nini sisi hatuoni umuhimu wa lugha hiyo? Njo Afrika Mashariki. Kwa nini Kiswahili kinakuwa lugha rasmi ya umoja ya Afrika ya jumuiya yote hii, halafu Rwanda sisi tusione umuhimu wa Kiswahili? Njoo Rwanda basi. Kwa nini bunge la taifa miaka 5 iliyopita sasa, kama sio 6 sasa, watangaze lugha hii rasmi, sisi raia au wananchi wa kawaida au watu wengine wa Rwanda wasione umuhimu wa kujifunza lugha hiyo? Kwanza kipengele cha sheria Kuingia East African Community ilikuwa ni kwamba nchi itakayoomba kuingia East African Community lazima watumie Kiswahili. Kwa hivyo nikaona sasa huu ndio mchango wangu wa kipekee na kwa kweli najivunia, alhamdulillah.
Shukran sana Profesa Pacifique Malonga kwa harakati hizo za kuikuza lugha ya Kiswahili nchini Rwanda, na bila shaka wadau wamekusikia ili wasaidie kuikuza zaidi hazina yako ya vitabu vya Kiswahili katika Maktaba Kuu ya Kigali. Na sasa zikiwa zimesalia saa chache tu kabla ya maadhimisho ya pili ya siku ya lugha ya Kiswahili duniani Julai 7, Baraza la Kiswahili la Taifa nchini Tanzania, mhariri mwandamizi Onni Sigalla ana wito kuhusu umuhimu wa lugha ya Kiswahili.
Wito wangu naweza nikasema lugha ni silaha. Lugha ni chombo cha mawasiliano. Lugha ni utajiri ulionao mzungumzaji. Ningelipenda sana kuona siku moja tunaitumia lugha kama silaha katika mambo mengi ikiwemo elimu, amani, siasa, uchumi, sayansi, teknolojia na kadhalika.
Shukran sana Onni Sigalla kwa wito huo. Basi nami kufikia hapa sina la ziada. Tukutane tena wiki ijayo kwa mada nyingine kwa kina, lakini kesho katika mitandao yetu ya kijamii utashuhudia maadhimisho ya siku ya lugha ya Kiswahili kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, New York, Marekani. Tafadhali tembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube inaitwa Habari za UN, na katika ukurasa wetu wa Twitter Habari za UN, na huko utakutana na dodoso lenye maswali machache tu ambayo yanataka maoni yako kuhusu taarifa zetu. Mimi ni Lea Mushi kwa niaba ya wote walioshiriki na kutakia amani na kwaheri kutoka New York.